إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخرج منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ndugu zangu Waislamu ambao walikuwa tumehudhuria katika majlisi hii, majlisul ilmi, majlisul khair, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake ambayo alikuwa matukufu na sifa zake zilizokuwa za juu tukufu, ajalie kwamba majlisi hii iwe katika mizani ya mema yetu siku ya kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Baina al-maghrib wal isha ni muda ambao wanachuoni wamezungumza mambo mengi sana kwamba ni muda wa mtu kujishughulisha na dhikri, kujishughulisha na mambo ya kheri. Na sisi walillahi alhamdu wal minna, Allah ametuchunga chunga mpaka tumehudhuria katika sehemu kama hizi. Kwa hiyo tusafishe nia zetu na tukusudie kwa kuhudhuria kwetu huku, basi majlisi hii tukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni katika majlisi ambayo itakayotunufaisha kutunufaisha ambako kulikokuwa ni kukubwa kabisa. Mimi nitapenda kusoma hadithi moja ambayo ipo katika Sunani ya Abi Daud, kadhalika vile vile ipo katika Sunani ya Tirmidhi, min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma jalasa qaumun majlisa, hawajapatapo watu kukaa majlisi yoyote ile, lam yadhkuru llaha fihi, ikawa watu hao hawakumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya majlisi hiyo. Kwa maana wamekaa wakawa wao badala ya kumtaja Allah wakataja mambo mengine ya kidunia. Walam yusallu ala nabiyihim, na wala ikawa hakumsalia mtume wao ndani ya majlisi hiyo, illa kana alaihim tiratun, isipokuwa watu hao kutakuwa juu yao kuna tiratun, hasaratan wa nadamatan, kutakuwa kuna hasara juu yao, kwa maana wao wamekaa majlis ikawa hakumkumbuka Allah wala hakumtaja Allah wala kumsalia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi watu wa sampuli kama hiyo akitoka katika majlisi hiyo wameondoka na hasara ambayo ilikuwa kubwa sana. Fa in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum, Allah akitaka atawaadhibu watu hao kwa kule kwamba wao Allah amewaruzuku muda, kisha muda huo wakawa si wenye kumkumbuka Allah katika muda huo, wakawa hawakuwa ni wenye kumtaja Allah ndani ya muda huo. Allah akitaka atawadhibu na akitaka atawasamehe.
Wanasema ahlul ilmi, wasema kwamba maana ya hadithi hii inahimiza kwamba watu waepukane na alghafla, waepukane na jambo la kughafilika an dhikri llahi subhanahu wa ta'ala, waepukane na jambo la kughafilika na jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wawe mbali na jambo hilo, jambo ambalo tuhlikul abda, jambo la kughafilika huwa ni lenye kumwangamiza mja na kumweka katika pahala ambapo palipokuwa pabaya kabisa, na akifika siku ya kiyama atakuwa yeye katika hasara ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo na sisi tupo katika majlisi hii, izingatie kwamba majlisi hii ni majlisi alkhair, ni majlisi dhikri, ni majlisi ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitahidini tuhudhurishe usikivu wetu kwa yale ambayo tutakayokuwa tunanasihiwa, kadhalika vile vile tuwe ni wenye kuyazingatia. Na mnasaba wa sehemu kama hizi, mimi mara nyingi huwa napenda kukumbushia hususa wale atalaba, wanafunzi ambao yashtaghiluna bitalabil ilmi, ambao wanajishughulisha na jambo zima la kutafuta elimu. Kawaida ya mwanafunzi ambaye alikuwa na ihtimamu ya kusoma, ya kuwa na bidii, anapohudhuria katika vikao vya kheri kama hivi, anapokuja dai shekhe akawa anatoa muhadhara au anatoa kalima au akawa anasimamisha darsa, daurati zile akawa anasimamisha, basi miongoni mwa vitu ambavyo unatekana wewe uvizingatie, andika tarehe kwamba siku fulani, muda fulani nilihudhuria katika darsa ya sehemu fulani au muhadhara katika sehemu fulani, kwa sababu ni katika historia yako ya elimu. Isiwe kwamba wewe unajiendea mashariki ya dunia, magharibi ya dunia, kaskazini ya dunia, lakini kwamba huna tarehe katika kusoma kwako, huna tarehe ya kuhudhuria kwako kwa wale mashekhe, kwa wale maduati, ni jambo ambalo kwa sila sawa. Kwa hiyo ikiwa wewe kwamba imekupita mihadhara mingi, hukuwa ni mwenye kunoti tarehe, zimekupita daurati nyingi, hukuwa ni mwenye kunoti tarehe, zimekupita darsa nyingi, hukuwa ni mwenye kunoti tarehe, basi badilika, jijenge kielimu, kuwa kielimu kwamba siku fulani, mwezi fulani, mwaka fulani nilihudhuria sehemu fulani. Kwa hiyo hata ukijaamua wewe au watu wakija kukurejea wewe katika historia yako, basi tayari wanakuta kwamba kumbukumbu zipo, kwamba huyu kumbe amesoma kwa fulani, akahudhuria sehemu fulani na akawa sehemu fulani na amepita sehemu fulani. Kwa hiyo tunatolea tanbihi haya masala kwa sababu ni masala muhimu sana katika masala ya kielimu, ambapo sisi katika miji yetu ni miji ambayo ilikuwa kwamba ya kupigiwa takbira nne, lakini ndio mashekhe wanajitahidi kuifufua kielimu na kuhuisha kielimu, ili maana yake ifikie katika pahala ambapo palipokuwa pazuri, na watu wajishughulishe na jambo la kusoma sana, kwa sababu ni jambo ambalo linatakikana sana katika hii miji. Na sirefushe sana, shekhe yupo tayari. Sheikh Abuu Ayman Al-Shiraaziy ni katika mashekhe ambao wamefanya kazi kubwa sana katika miji hii na sehemu nyinginezo katika dawa salafia. Kwa hiyo ikiwa kwamba wewe ndo mara yako ya kwanza, basi elewa kwamba ni katika mashekhe wa dawa hii ya dawa salafia, na leo amepata bakhti katika msikiti huu kuja kuwanasihi ndugu zake. Tujitahidini kwamba masikio yetu tuyahudhurishe na nyoyo zetu zikuwepo katika sehemu hii kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho alichokuwa ametuandalia. Na ukijifundisha uzuri wa kusikiliza, ndio utaweza kuchuma zile faida ambazo zitakazokuwa zinatolewa katika sehemu hii. Taallamu husna al-istimai, kama Taallamta husna alkalami, jifundishe, taallam husna alistimai, jifundishe uzuri wa kusikiliza kama ambavyo ulivyokuwa umejifundisha uzuri wa maneno, kupangilizia maneno na kuzungumza vizuri, basi na kusikiliza vile vile jitahidi kwamba kuna mambo yasikupite. Utakachokiona kwamba hichi kitu kinazungumzwa ni kipya, basi jitahidi kwamba kukinoti kitu hicho na kukiweka sehemu ya kumbukumbu yako, na ukipata muda utakuja kufanyia muraja wakati mwingine. Sheikh, tafadhal, maajuran wa mashkuran wa barakallahu fik. Tafadhal Sheikh Abu Ayman.